Manane. Muko na habari? Muko na muktasari ama habari kamili? Muko na habari kamili? Sasa mimi nauliza nyinyi, nyinyi ni wale wa kupangwa ama nyinyi ni watu wamejipanga? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Kele kole ne? Ati munasemaje? Hatupangwingwi. Watu wa Nakuru mumesema? Sikizeni ndugu zangu, kuna watu wachache kwa kiburi na madharau, ati wanaketi kwa maofisi na mahoteli, ati wanasema ndio watutuamulia mambo ya taifa letu la Kenya. Ati wao kwa sababu wako na pesa nyingi, wako na uwezo, wameteka nyara nchi yetu, wameteka nyara uchumi ya nchi yetu, wanataka kuteka nyara siasa ya nchi yetu, ati wao watufanye ati sisi ni watumwa wao. Watu wa Nakuru, mtakubali hiyo story? Ati watu wachache wanaketi chini kwa mahoteli na maofisi ati kutupangia, ati kwa sababu wako na pesa. Mwaka huu tunawaambia mtajua, tutajua, tajua, watajua. Mwaka huu watu wa Nakuru nawaomba kwa unyenyekevu, kwa sababu wale ambao wanataka kutupangia ati uongozi wa Kenya ni kwa sababu wameteka nyara nchi yetu na wanataka uongozi wa Kenya ambayo itakuwa kibaraka, ambayo italinda haki yao na mali yao na mambo yao. Lakini tunawaambia Wakenya mamilioni wanataka serikali itakayowainua, itakayopanga mambo yao, itakayopangia ajira watoto wao, itakayopanga kila mtu awe na pesa mfukoni. Na hiyo ndio serikali tunataka kuunda na Kenya Kwanza, akiwemo Musalia, akiwemo Weta, akiwemo viongozi hawa wote. Tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? Ndio mimi nataka niwaambie kwa unyenyekevu, huu mwaka ni mwaka wa muhimu sana. Hii uchaguzi ni uchaguzi wa muhimu sana, kwa sababu watu wachache kwa kiburi na madharau eti wanafikiria ya kwamba kwa sababu wameteka nyara uchumi wa taifa letu, ati pia wanaweza kuteka nyara uongozi wa taifa letu la Kenya. And we are telling our friends, you may have captured the economy of our nation. You may have influence. You may also have money. But this year, we are going to make sure as the citizens of this nation that we claim our nation back, and we claim our economy back, and we claim our sovereignty back. Sijui kama tunaelewana jameni. Tunaelewana? Tunaelewana? Ati wanaketi kwa maofisi wanatuambia ya kwamba wako na pesa. Ati wanaketi kwa maofisi wanatuambia ati wako na uwezo, ati wako na mamlaka. Lakini tunawaambia this year the people of Kenya are going to vote ili tujiokoe, tujikomboe kutoka watu wachache ambao wameteka nyara uchumi wa Kenya, ambao wanataka kuteka nyara uongozi wa Kenya. Kila Mkenya awe na uwezo wa kujiamulia na kila Mkenya aweze kuamua vile taifa lake litakwenda mbele na vile kila Mkenya atafaidika. Watu wa Nakuru, tunakubaliana? Tunakubaliana? Sikizeni, nyinyi mnajua wakati tulikuja hapa na Rais Uhuru Kenyatta tulisema tutapanga transformation ya Kenya. Ni kweli ama si kweli? Tukajenga reli kilomita 700, tumejenga barabara 10,000 kilometers, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, Tumejenga TTI 170 Kenya. Lakini wakati tulianza mpango ya kuinua Wakenya wa chini kupitia mpango ya Big Four, hawa watu wajanja wakaungana na wakahujumu na wakasambaratisha mpango ya kuinua vijana wetu kutoka mahali ambapo hawana kazi wapate kazi. Wakahujumu, hawataki tuondoe watu kwa umaskini, kwa sababu wanataka nchi yenye kuna umaskini, wanataka vijana wenye hawana kazi ndio waendelee kututawala na kutukalia, kwa sababu ni rahisi kukalia watu maskini na wasio na kazi. Lakini tunawaambia enough is enough. We are going to claim this country back from the hostage that you guys think you are going to take our nation. Nyinyi mnanielewa ndugu zangu? Watu wa Kuresoi, kwa shine? Mimi nawaomba hivi. Sawa sawa. Hii kundi yetu tumeunganisha chama ya UDA na chama ya Ford Kenya na chama ya ANC, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Na tumeungana ili tuokoe taifa letu kutoka watu wachache ambao wanataka kuiteka nyara. Na tunawauliza kwa unyenyekevu watu wa Nakuru na Kuresoi, tafadhali muungane na sisi ndio tuweze kwa kauli moja na kwa umoja tupate nguvu ya kukomboa taifa letu la Kenya. Watu wa Kuresoi, jameni, mtatuunga mkono? Watu wa Nakuru, mtatuunga mkono? Hawa wangwana wanataka kutugawanya kwa vyama vya kikabila, wanataka kututenganisha eti ndio wao watukalie. Sisi tunasema tunaungana kama Kenya Kwanza ili tuunganishe Wakenya wote wa jamii zote na dini zote na rangi zote na kutoka pembe zote, ndio tutengeneze Kenya ambayo inawafaa Wakenya wote na mahali ambapo kila Mkenya anajivunia kuwa Mkenya. Watu wa Kuresoi, jameni, tumekuja hapa kwa unyenyekevu tuulize kura zenu na tuulize usaidizi yenu na tuulize maombi yenu. Jameni, mtatuombea? Mtatuombea? Mtatuombea Mungu? Mtatuombea Mungu ndio tufaulu kuunganisha Kenya na tuondoe wale wanataka kuteka nyara nchi yetu. Hebu nione wale wanasema tutatuombea. Mimi nawauliza vile vile, tuko na ajenda nne ambayo Mheshimiwa Musalia na ANC, sisi katika UDA, wale wengine katika Ford Kenya, tumekubaliana mambo manne ya muhimu. Tumekubaliana mwaka huu, kwa sababu wale walisambaratisha mpango ya kupanga ajira ya hawa vijana, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa taifa la Kenya. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kupanga biashara ya hawa mama mboga na bodaboda na wale wafanyabiashara wa chini. Mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikishe kwamba tunapunguza gharama ya mbolea, tunaondoa mabroka, tunaondoa makatel. Kila mkulima awe wa chai, kahawa, majani, awe wa sukari ama miwa, awe mahindi na avocado, kila mkulima, hata wale wa maziwa wapate bei ya sawasawa kwa mazao yao na watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Na jambo la nne, tunasema mwaka huu kabla ya Disemba, kundi letu la Kenya Kwanza tunawaambia Wakenya, by December this year, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Na yule ambaye huna pesa ya kulipia, serikali ya Kenya itakulipia, ili kila mmoja wetu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Tumeelewana jameni? Mtatuunga mkono? Mtatuunga mkono? Wale ambao tunashindana na wao wamekubali Ya kwamba tumewashinda na akili, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera, tumewashinda na kura. Ati sasa mpango yao imebaki ni moja, ati kupanga njama ya ama ujanja wa wizi wa makura. Sisi tunawaambia, we are ready for this contest as Kenya Kwanza. We are telling our competitors we are ready for you. Tuko tayari kabisa. Tumejipanga na agenda, tumejipanga na mpango, tumejipanga na chama chetu, tumejipanga na Wakenya na tumejipanga na Mungu. Tunawangojea. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Kuresoi? Tunaelewana? Mimi nawauliza watu wa Kuresoi, mkiona hii kundi letu hapa, mkiona hii jeshi yetu hapa, mimi nikiongoza kama hasla, nyinyi mkituona sisi ni watu tunaweza kuibiwa kura kweli? Sio ni ndoto ya mchana. Hawa wangwana watajua hawajui. Tumejipanga sawa sawa. Nyinyi mnanielewa? Hawa watu wasiwapatie vitisho baridi. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema. Sasa mimi nauliza nyinyi, si huyu bwana Kitendawili tulimshinda? Si alishindana na Moi akashindwa? Si alishindana na mzee Kibaki akashindwa? Si alishindana na Uhuru akashindwa? Nyinyi mkiona kweli anawezana na hii kundi inaongozwa na hasla? My friend, watafute kazi ingine. Sijui kama tunaelewana. Kule Msambweni, si tuliwashinda? Si tulishindana na wao Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wao Kiambaa? Si mbunge wa Kiambaa Kawanjiku wako hapa? Wewe Kawanjiku wako wapi? Wapi Kawanjiku? Wapi Kawanjiku? Simama hapa, panda hapa juu. Mimi sasa mimi nauliza nyinyi, si tulishindana na hao wangwana Kiambaa? Si huyu ni mbunge wa UDA kutoka Kiambaa, na tumeshindana na deep state, na tumeshindana na system, na tumeshindana na handshake. Mimi nataka niwaambie, tarehe 9 mwezi wa 8, wakati tuliwashinda Kiambaa, kuna kitu chochote walifanya? Walifanya chochote? Tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Hawa watu ni bure. Sijui kama tunaelewana. Tumekubaliana? Haya, mnataka kusikia Man Moses ama tuanze? Mnataka kusikia Homundu anaitwa ama tuanze na earthquake kwanza? Wapi nduru ya Wycliffe Earthquake Musalia Mudavadi?
Juu. Kunja. Kunja. Tingiza. Earthquake. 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 Asante sana. Asante sana. Mimi nafurahi kabisa kwa sababu nimeona maajabu hapa Kuresoi. Mimi nashangaa mulilala hapa ama mulilala nyumbani? Mulilala hapa hapa tu. Basi hiyo ni ishara nzuri sana. Hiyo ni kuonyesha kwamba mumeamua. Si namna hiyo? Mheshimiwa Deputy President ameeleza yote.
Sisi sera zetu za UDA, sera za ANC na sera za Ford Kenya zinashikana. Lengo letu ni kuinua uchumi wa Wakenya watoke kwa hali duni ya kiuchumi wawe na maisha ya heshima. Hiyo ndio lengo letu. Baada ya hiyo tukaona basi hakuna haja ya sisi kutembea njia tofauti. Tukuja pamoja mara moja tarehe 9 mwezi wa 8, tunataka tushinde kwa round 1. Sema round 1. Round 1. Round 1. Sisi hatutaki uchaguzi ambao watatupeleka kotini. Tunaelewana? Tunataka ushindi kwa round 1. Tukipata huo ushindi, kwa sababu Kenya haina pesa. Tunaelewana? Kenya haina pesa. Kwa wakati huu the economy is bleeding. And because the economy is bleeding, we cannot afford as a country to go for a second round of election. Tunataka tarehe 10 serikali ya Kenya Kwanza ianze kuundwa, tuhudumie wananchi wa Kenya. Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja? Azimio ni project. Simekubali namna hiyo? Sio ni project? Sio ni project? Na patron ni nani? Patron ni nani? Mimi nataka niulize, nyinyi mnataka serikali ya remote control ama serikali ambayo iko hands on? Mnataka remote control ama hands on? Serikali iwe ya hands on. Hilo ndio tunalenga. Tunataka watu ambao watajua wanafanya nini, wanapanga nini, and they'll be responsible and accountable for whatever they do as a government. Sisi hatutaki serikali ya proxy. Hatutaki serikali ya remote control. Tumeelewana kabisa? Imekwisha hiyo? Sasa mimi nataka tu niulize kitu kimoja. And this is very serious. Because yesterday, jana, kule Vihiga, wale watumwa wa Project Azimio, watumwa wa Project Azimio, mmoja wao alisimama pale na akasema kwamba ajenda yao ni kuiba kura. Mtakubali hiyo? Tutakubali hiyo? Hiyo si Azimio ambayo wanasema Azimio la Umoja. Hiyo sasa ni azimio la wizi. We cannot afford to have elections stolen. Ile fujo tumepata katika Kenya hii every 5 years ni kwa sababu uchaguzi umekuwa na matatizo. Jameni, nyinyi watu wa Azimio, hiyo project yenu, if you have been talking about uniting Kenyans, you have been talking about bringing people together, you have been talking about having peace in this country, then you as Azimio should be the last ones to talk about stealing elections, because that is undermining democracy and that is dividing the people of Kenya. It is a very regrettable statement, very unfortunate. Na la kushangaza, huyo aliyesema hata yeye mwenyewe sasa anasema, anakiri kwamba hata Uhuru aliiba kura. How can you say that? Alisema akiwa Vihiga. So we cannot allow us to walk that path again. We cannot allow stolen elections. We cannot allow democracy to be undermined. Na ndio kwa sababu tunasema tuko Kenya Kwanza. Hebu weka hiyo. Tingiza tena. Earthquake. Earthquake. Haya, sasa tupeane kwa Mheshimiwa Manueta.
Ya Moses Wetangula.
Ndugu zetu wa Kuresoi, hamjambo? Hamjambo tena.
Chamge tugul. Nimekuja kuonana na nyinyi mundu humundu. Mumefurahi? Munaona tumekuja na Chief Hustler na Musalia na Weta mwenyewe, Baba wa Roma. Tumekuja kuwaomba. We know we are preaching to a converted team, lakini lazima tuwakumbushe kwamba hii kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 msibahatishe. Kila mmoja wenu ahakikishe ametoka kupiga kura ndio tupate ushindi. Jambo la pili, sisi kama serikali ya awamu ya 5, na tunajua tutaingia kwa serikali, kwa sababu huyo mzee wa kitendawili sisi tulitembea na yeye, tunamjua, tunajua unyonge wake, tunajua nguvu yake, tunajua upungufu wake. Tutamshinda saa 12 asubuhi. Ni nyinyi tu kujitokeza. Tumezunguka Ingo huko kwetu, iko sawa. Jana tumekuwa Kisii, iko sawa. Tumekuwa Pwani, iko sawa. Tumekuwa Mount Kenya, iko sawa. Tumekuwa kule Northeastern, iko sawa. Na hapa Bonde la Ufa mnasemaje? Muko sawa? Muko tayari? Tukiingia kwa serikali ya awamu ya 5, tunajua hapa wengi wenu ni wakulima. Serikali ya Jubilee imepoteza mwelekeo kwa kulinda mkulima. Sasa mbolea ambayo ilikuwa shilingi 3,000 imegonga 7,000. Hakuna mkulima anaweza hiyo. Serikali yetu itazingatia kupatia mkulima uwezo wa kuzalisha chakula ili azalishe mali yake na kulisha nchi yetu. Jambo la pili, sisi kama serikali ya awamu ya 5, mambo ya elimu, tunajua serikali imesema elimu ni ya bure, lakini ukipeleka mtoto shule unaambiwa leta pesa ya uniform, pesa ya kalamu, pesa ya kununua bus, pesa ya activity, pesa ya lunch, mpaka wazazi hawawezi. We are going to give you a truly free education for our children, ili watoto waweze kusoma, kwa sababu sisi tunaamini hata mama Pima hapa Kuresoi ana ndoto ya kupeleka mtoto wake asome, akuwe engineer, akuwe lawyer, akuwe daktari, na hiyo ndiyo usawa, haki na ukweli tunatafuta. Jambo lingine, nyinyi ndugu zetu wa Bonde la Ufa lazima msimame pamoja na Kenya Kwanza, kwa sababu mnajua Rais Uhuru anataka kujirithi. President Uhuru Kenyatta wants to succeed himself. We want to tell him here now that it will not work because it cannot work. It will not work because it cannot work. Akumbuke mwaka wa 2002 when President Moi wanted to succeed himself through Uhuru, alishindwa. Kwa hivyo mambo ya miradi ya serikali kwa kisiasa haitaenda popote. Na mumeona mzee Raila mwenyewe haonekani, ametuma vibaraka wake wanazunguka huku na huku. Jana wamekuwa Ingo, wana address crowd ya watu 50, wakaenda kwingine waka address crowd ya watu 100, na wanaambia watu msiwe na wasiwasi, tutaiba kura. Waambie tunaongoja mundu mundu, hakuna yeyote atathubutu kuiba kura. And I want to tell you, my brothers and sisters, Wole Soyinka said the man dies who keeps silent in the face of tyranny and deceit. And you should not die because you will keep silence in the face of tyranny and deceit. Kwa sababu hiyo hatutakubali, tutasimama kidete na kutetea. La mwisho, mjue huyu Ruto na Musalia na mimi ndio tulikuwa Serena kunyorosha nchi baada ya machafuko. Na hiyo machafuko ilitokea wapi? Kwa wizi wa kura. Sasa sisi tunajua with hindsight what it means to have a free, fair, credible and verifiable election. Kwa hivyo mjipange kabisa, mkijua we have got Credible gatekeepers. Tuko na Duale hapa, tuko na Rigathi Gachagua, tuko na watu Kenya mzima. Ukiangalia Raila, he is surrounded by the same same old tired faces who cannot bring any change to this country. And I can tell you, problems of a country will not be solved by the same level of thinking that created them. Hakuiwezekani. Nataka kuwashukuru, na huyo msichana anaitwa Susan Kihika ni mtoto ya rafiki yangu. Na waomba mumupige msasa, si ndio? Na kuna vijana hapa wameniambia niwatambue mama engineer, kuna mwingine hapa. Sisi tunataka siasa ya national. Hii ya chini wenyewe mjipange, bora mtupe mtu wa kazi Kenya Kwanza, awe governor, awe mbunge, awe senator, awe MCA na hiyo yote. Asante sana, Mungu awabariki.
Yetu kutoka kule Nyeri anaitwa Rigathi Gachagua. Olenguruone, hamjambo? Hamjambo tena. Harambee! Harambee! UDA, nimeleta salamu kutoka Mlima Kenya. Mumepokea? Mumepokea? Mimi nimetumwa hapa na watu ya mlima na ujumbe moja pale kwa Mlima Kenya, Nyeri, Murang'a, Kiambu, Nyandarua, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Nairobi, tuko na candidate wetu wa kiti cha urais William Samoei Ruto. Nyinyi muko hapo na William Ruto? Watu wa Olenguruone, ningetaka tuelewane. Pale kwetu Uhuru Kenyatta na staafu, sisi tukaamua candidate wetu kama watu ya Mount Kenya ni William Samoei Ruto. Kwa hivyo nimekuja hapa na heshima kubwa na kunyenyekea na kumuuliza tafadhali mtusaidie na kura zenu za huyu candidate wetu. Mtatusaidia? Mtatusaidia? Tafadhali tunamuomba kama watu ya mlima, tumesaidia nyinyi siku nyingi. Huyu candidate wetu anaitwa William Ruto, msituangushe. Mtatusaidia? Wangapi watasema watatusaidia kupatia William Ruto kura? Namba 2, hii watu ya kuzimika wamepotea. Wameenda pale Vihiga jana. Huyu mwanamke anaitwa Sabina Chege akaulizwa, nyinyi mnadanganya baba kwa nini? Musalia amemuacha, Wetangula amewacha yeye, Kalonzo amekataa mambo yake, watu ya mlima wamekataa, atapitia wapi? Sasa huyu Sabina Chege akasema tutajaribu kumuibia kura tuone kama atapita. Inawezekana? Inawezekana. Tungetaka kumwambia Sabina Chege na vibaraka wao na hao wengine, mambo ya kura ya hasala, tutaweka agent kila polling station, agent wa UDA, wa MCA, wa MP, wa governor, wa senator na wa rais. Tutakuwa na agent 7 ya kuchunga kura ya William Ruto. Kwa hivyo tungetaka kumwambia hawa, kama wameona hii kiti yawezekani, inaweza patikana kwa njia ya wizi, huyu kitendawili ajiuzuru aende Bondo akapumzike. Olenguruone tuko pamoja. Harambee! Harambee! Huyu Susan Kihika mnajua yeye? Mnamjua? Anaweza kiti ya gavana ama hawezi? Anaweza ama hawezi? Mtaunga yeye mkono? Wangapi watampatia kura 100 kwa 100? Yule ambaye wanapingana na yeye anaitwa Lee Kinyanjui, ndio mtu ya mkono ya kitendawili. Akwende, akwende, akwende. Wangapi wanasema Kinyanjui akwende? Wangapi wanasema akwende? Kiti ya seneta mtatupatia mtu ya UDA na mbunge wa UDA na MC wa UDA. Nikirudi kwa mlima niseme mko sawa, mtatusaidia tafadhali. Namuomba tena,
Mtusaidie huyu candidate wa mlima. Mtatusaidia? Mtatusaidia? Wangapi watatusaidia kwa huyu candidate wetu? Asanteni sana, Mungu awabariki. Mtakuja kutembea Nyeri? Haki? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Asanteni, Mungu awabariki.
Haya.
Mapenzi ya Mungu wa Nakuru.
Rĩngĩ. Hamjambo, mumefurahia wageni leo? Leo ni leo, ni muongo. Mumeona aje Hustler na ma-DVD na Weta? Si hii kiti tumechukua asubuhi. Sasa nataka niwaeleze jambo mbili tu. Nimewaomba kura zenyu kwa kiti ya senator, ya governor Nakuru County. Hapo mtanishikilia na niwaambie haraka tu vile tutafanya. Tukipata hiyo kiti ya ugavana Nakuru County, we shall do an economic revolution katika hii county yetu ya Nakuru. Tuta make sure tumeamusha ukulima uwe na pesa. Kama ni maneno ya pyrethrum, na mnajua Mheshimiwa William Ruto atakuwa president na alikuwa waziri wa agriculture. Si mnajua anajua maneno ya agriculture? Tutashikana na yeye na tutaamusha pyrethrum ili kila familia iweze kuwa na pesa kwa mfuko. Hapo ni sawa? Na pia tutajenga kiwanda kubwa hapa sana ya maziwa, kwa sababu najua nyinyi ni wakulima na mko na livestock mingi sana hapa. Na pia maneno ya viazi, watu wangu. Olenguruone mumeona, sijui kama mliona kwa news ile kampani kubwa sana ya KFC wakisema hawana viazi hapa Kenya, kwa hivyo hawana za kuuza, wananunua ng'ambo. Sisi tuta employ extension officers, tutawapeleka hata kama ni hiyo ng'ambo, wakuje wafundishe wakulima wetu maneno ya viazi ili tuweze kusupply katika kila kona ya hii kaunti, na tuwe na viwanda ili vijana wetu wapate ajira. Ya mwisho ni maneno ya hospitali katika area hii. Mheshimiwa William Ruto, katika 2018 ulipatia sub-county hospitali hapa milioni 100 ili hospitali iinuke. Mnakumbuka hayo wananchi? Lakini kaunti ikaambiwa iongeze pesa ili hospitali iwe na kila kitu, na kaunti haikufanya. Nikiwa gavana wenyu nitashikana na President William Ruto wakati huo, na tutaweza ku make sure maneno ya matibabu kila mtu amepata NHIF na anaingia kwa hospitali na anatibiwa bila kulipa pesa yeyote. Hapo ni sawa? Kwa hivyo muendelee kutushikilia na mumeingia wote kwa UDA. Si nione mikono ya UDA hapa Olenguruone. Nione mikono ya William Ruto hapa William, ya Team Kenya Kwanza hapa Olenguruone, na mikono ya Chemalel kama gavana wenyu hapa county. Thank you very much and God bless you.
Bas, thank you. Asante, Your Excellency. Nikisema harambee mnasema Kenya Kwanza. Harambee! Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nataka niongee kwa ufupi kwa sababu ya muda. Kwanza kabisa tumekuja hapa kuleta viongozi wetu. Kiongozi wetu William Ruto wa UDA, kiongozi Musalia Mudavadi wa ANC na kiongozi Moses Wetangula wa Ford Kenya. Mutatuunga mkono? Tutuunga mkono? Wacha nione kura ya Hustler Nation hapa. Ya mwisho nataka niongee na wale wanasema wako na mpango wa kuiba kura in the 21st century. Wale ambao wanafikiria that they can steal the election.
Nataka niongee na wewe leo nikiwa Olenguruone. Listen to me and listen to me good. Nyinyi mulianza kwa kusema William Ruto hana kura. Baadaye mkaendelea mkasema ya kwamba hata kama William Ruto hana kura, mkaanza kusema ameanza kupata kura, lakini mtashurutisha Wakenya kupitia county commissioners, kupitia chiefs na nyumba kumi wapigie Raila kura. Nataka niulize watu wa Olenguruone, mtashurutishwa kupiga kura kutumia chief na nyumba kumi? Mtashurutishwa? Ya mwisho, sasa hivi mmetuambia ya kwamba kwa sababu mmeshindwa, you are unable to influence the election using chiefs, using county commissioners, using the police, using KDF, using the Kenya Wildlife Service na kutumia hata scout movement. Sasa mmeanza kusema ya kwamba mtaiba kura. Nataka niwaambie hivi, you can cheat some people sometime, but you cannot cheat some people all the time. Kweli ama si kweli? Kweli si kama kweli? Sasa nataka niwaambie, my friends, the election is already decided. The die is cast, my friend. It is over. It is over. On 10th of August 2022, Uhuru Kenyatta is going to retire and Raila Odinga is going home. Raila! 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 Asanteni sana.
Watu wa Olenguruone, hamjambo? Salamu alaikum. Naona mko chonjo kabisa. Chamge wamune, mko sawa sawa? Si mnajua mimi nimesukuma hii mtu miaka mingi sana, si mimi ni rafiki yake kabisa, lakini simwachi mpaka aingie State House. Si mko tuko pamoja? Huyu simwachi. Sasa tena ameshikana na ma DVD na Weta na sisi wote. Huyu jamaa nimekaa na yeye miaka ngapi? 14. Lakini mimi nataka niseme hapa, tukiwa na viongozi wetu Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula na William Ruto na Gachagua na Kindiki, ya kwamba since 2018 there is a serious state capture perpetuated by President Uhuru Kenyatta. The state has captured the economy using Chinese debt and Chinese money. The state has captured the legislature. The state is about to capture the judiciary. The state has captured all arms of government, including the security sector. Na mwaka huu, hii uchaguzi huu, we must make sure that the people of Kenya get back the constitution that they voted in 2010. Na mimi nataka niwaambie, Rais Uhuru Kenyatta mwenzako, mama mwenzako huko kutoka Murang'a, amesema wewe uliiba kura ya 2017. Jana usiku mimi najua mlipatia media houses pesa ili waue hiyo story. But the president must speak today and tell the people of Kenya whether he stole elections in 2017. The chairman of IEBC, Wafula Chebukati, you must speak to what Sabina Chege said, that 2017, when you were the chairman, that you rigged the election in favor of Uhuru Kenyatta, and that 2022, there are plans to rig the election. IEBC must speak to the matter. It is not a small issue. Ya pili, Na machifu mkiwa hapa munisikie, ama mabibi ya machifu wakiwa hapa, ama watoto ya machifu. Kama wewe ni mtoto ya chief, kwenda mwambia baba yako. Kama wewe uko hapa, wewe ni mtoto ya sub chief, kwenda mwambia baba yako. Kama wewe ni mtoto ya DC, kwenda mwambia baba yako. Kama wewe ni mtoto ya county commissioner, kwenda mwambia baba yako. Na kama hawako hapo wanisikie. Tunajua kuna njama ya kutumia assistant chief na chief na DC na county commissioner, na wanaambiwa na barua imeandikwa, na hiyo barua tutapeleka bunge next week. Wanaambiwa si mnakubali? Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? We are aware of a grand scheme by the Ministry of Interior using county commissioners, assistant county commissioners, DCs and their chiefs and their assistant chief to prepare a scheme to rig the next election. Wewe ukiwa mfanyikazi wa serikali, mimi nakupatia ilani. Ukiwa waziri mpaka assistant chief, wewe huko na mwezi 5 na Uhuru Kenyatta atakuacha kwa mataa. We will deal with you when we form government. Sio ndio kabisa? Kama wewe ni mfanyikazi wa serikali, wewe piga pasi nguo yako, fanya kazi yako ya kisheria, ongojea kiongozi wetu waapishwe na tushike serikali. And we will not allow. Nawaambia yale maovu mumefanya zote tumeziandika. Mnakubali? So we are telling our people, nyinyi watu wa Rift Valley, nyinyi watu wa Rift Valley munisikize vizuri. Nyinyi watu wa Bonde la Ufa munisikize vizuri. Nyinyi tunataka kuanzia rais mpaka MCA mfanye vetting, eh? Mfanye vetting, eh? Kuna wale wanatumia tikiti na jina ya huyu hustler, na wakipata kiti wanabadilika. Si mnawajua? Si mnawajua? Si mnawajua? Wakipata kiti wanaenda kukaa na nani? Na Raila na wale maadui wetu. Mwaka hii lazima mchague. Na huyu mama Susan, huyu anatosha ama hatoshi? Wangapi wanasema watapigia Kenya Kwanza? Wangapi watapigia Susan Kihika? Bas, asanteni sana.
Haya, niko na muungwana hapa anaitwa Aaron Cheruiyot.
Seneta wa Kericho. Asante. Chamgei Kulot. Chamgei kokeny. Wapi watu ya Kenya Kwanza tuwaone? Omi komie? Kotach toechu. Oribe oliep kaa ole. Oribe kokekoshine kele nangerotunen meto. Oribwech mengochilil lekem yu ele. Mokere panganutik chetindoi makoraechu. Amache alechi kityo oye makichorech wewe. Oye makichorech wewe. Okas ak okas komie. Ng'olion amache amwochi Chief Hustler His Excellency nemi yu. Kokas ng'alechon kikuren bottom up. Kokas ii? Le kikuren nee? Le kikuren nee? Kokokile moche keisto bananda nekabarech en oliep resop wewe. Kimoche kinde rabinikab serikali mung'aret nebo chito nemi resop. Kinde biashara nebo chaik, kinde nebo cheo, kinde piasinik, kinde pyrethrum. Kabila nan tam kondo kampunisiek cheu Kenya Airways, komi makosa kot kinde biashara chechok? Mi makosa? Kuna makosa hapo?
Oyani ng'alechoton bo bottom up? Bas, ya mwisho nikielekea kumalizia, mimi nataka kutoa ilani tukiwa hapa Olenguruone, sababu sisi tumesikia mambo ya hawa watu, wameona tumewashinda na mipango. Kwanza walituambia huyu hustler hawezi kufika 2022. Kwa mipango ya Mwenyezi Mungu si amefika? Sasa wameona imebaki miezi 4 tuwashinde kura, wanaanza kutuambia ati mpango ile imebaki ni kutuibia peke yake. Sisi tunataka tuwaambie hiyo mpango hatuwezi kukubali. Kura yetu tutapiga na tutafanya nini? Tutalinda. Ati tutapiga kura na tufanyie nini? Mtakuwa macho. Vijana hoye! Vijana hoye! Sisi tuwaambie hawa watu, hamwezi katufanyia biashara. Mashamba yote ya Kenya ni nyinyi mmechukua. Maziwa yetu mnanunua shilingi 30, mnauza 200. Chai yetu mnaweza bei ya chini. Mabanki yote na mafuliza ni yenu. Alafu sasa ati mtuibie kura? Kwani wanafikiria sisi ni shamba boy yao? Hiyo maneno sisi wangapi wanakataa hiyo maneno? Na ya mwisho tuwaambie wale vibaraka wamebaki kwa serikali. Hiyo njama mnafanya na machief na madio, wananchi wanawafungulia macho. Wewe kama ni chief, wewe kama ni county commissioner, wewe fanya kazi ya serikali, wachana na siasa. Siasa ni ya kina nani? Ni ya mwananchi. Kwa hivyo Nakuru tukae tayari, tujue formation ya bottom up. Amache asoma kityo ole kura ya tile. Ongikeshi UDA kotugul. Une chemolele ng'alekab gavana. Olechi tik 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 tik. Ya koribkei ak Mama Liza Chelule. Olechi tik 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 tik. Bas ak olewen MP, MCA mpaka president. Kaukas kunoton le? Olewendi chebo UDA. Wangapi wanasema Kenya Kwanza? Asante, koberurok Jehova.
Haya, niko na mrembo anaitwa Doreen Cheptoo, ako na maneno anataka kusema.
Mong'wo Kamuktaindet we hustler. Mong'wo kabisa kolonden. Tatun imwowon. One day, one time, in one way or the other. Atinye poem. Amoche kebit kekas. In front of you is Doreen Cheptoo or Chibudi Chibude, ready to present a poem entitled My Dear President to Be. Dr. Samoei Ruto, may I tell you this? Some people can hurt you by words, actions, and silence. But no matter how it hurts, don't let your enemy win. May God give you strength and the capacity to overcome your enemy. They kill your name privately, but God is about to honor your name publicly. And may I tell you this, it's better to have an enemy who honestly say they hate you than to have a friend who's putting you down secretly. Dr. Samoei Ruto, my president to be. Dr. Samoei Ruto, my president to be, arise and shine, for the glory of the Lord had risen upon you. Dr. Samoei Ruto, my prayer and wish that you climb to the top so that they may glorify the Lord you have been serving. Arise and shine, for the glory of the Lord had risen upon you. For the churches you have built, for many hustlers you have lifted, we all say, arise and shine, for the glory of the Lord had risen upon you. You have drawn the heart of many, for your works are visible. Hustlers we are and shall continue to be. Arise and shine, for the glory of the Lord had risen upon you. You help Bwana Tinga to climb to the Prime Minister. You help Uhuru to climb for presidency for 2 terms and he has reigned. For we, this time, the hustlers have vowed that we shall vote the king of hustlers. Because you have already conquered, don't forget the hustlers, the hustlers nation. Because you have already conquered, don't forget the hustler, the hustler nation. Because God has hearts and its time. Go, go, Daktari, for The glory of the Lord had risen upon you.
Thank you. Thank you. Thank you, Doreen. Asante sana. Aya, wacha nimuite Kipchumba Murkomen.
Ongekatkei Olenguruone kele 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 kongoi. Ya kwanza mimi nataka kushukuru naibu wa rais pamoja na Musalia Mudavadi na Weta na viongozi wengine kwa kukuja pamoja ili kuunganisha sisi wote tukue kitu kimoja. Namba 2, mimi nataka kutangaza nikiwa Nakuru ya kwamba muungano ya Kenya Kwanza, muungano wetu imewekwa katika msingi ya umoja ya taifa. Na nataka nyinyi msikie watu wa Olenguruone. Amache akasa kokas komie. Mite chobutik alak chechobe bichun. I want to say here today kwa Olenguruone ya kwamba kwa sababu wale wameona ya kwamba sisi tumeungana tukiwa na kitu kimoja, wako na mipango miwili. Number one, wanajua ya kwamba umoja wa Kenya uko kwa Kenya Kwanza, na kwa sababu hiyo wanapanga machafuko kutenganisha ndugu na ndugu, kutenganisha jamii hapa Rift Valley na sehemu zingine ambapo Kenya Kwanza iko mbele, eti watu wasikuje kupiga kura. Nataka nimwambie Rais Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, usisahau ulipelekwa ICC, na ulipelekwa ICC kwa sababu ya michafuko ya taifa la Kenya. The whole world is watching you, President Uhuru Kenyatta. Wameshaona tayari mikutano unafanya kwa State House. Wameshaona tayari ile circulars unatumia county commissioners. Wameshaona tayari ma county commissioners unawatuma kwa counties, especially ya Rift Valley, with instructions kuenda kupiganisha jamii. We want to warn you, President Uhuru Kenyatta, you have only two choices. Number one, uende nyumbani kama umewacha Kenya kama imeungana. Number two, uende nyumbani kama unafunga safari kwenda Hague. You have only two choices if you play with the peace of this country. Ukweli ama sio kweli? Wakati huu tumesema akicheza na umoja ya Wakenya, yeye mwenyewe atabeba mzigo yake mwenyewe, wananchi wa Kenya hawatabeba mzigo. Watu wa Rift Valley, mtakubali kupiganishwa? Mtakubali kuwekwa uadui na jirani yako? Mtakubali kuwekwa fitina na jirani yako? Wangapi wanasema sisi ni watu wa amani, hatutakubali mpango kama hizo? We want to tell them, number one, President Uhuru Kenyatta, you have a constitutional responsibility to ensure that this country is left united in peace. You have 5 months to demonstrate that responsibility. If you play with this nation, you are playing with fire, and that fire will burn yourself. Number two, tunaambiwa sasa ati wale watu wa kitendawili na Azimio ati sasa wamefanya hesabu, hakuna numbers. Wakaenda Western jana kuenda kwa Musalia Mudavadi, hakuna mtu aliwakaribisha. Sasa akaambia hao watu, ati wanaambia hao watu, hata msipokuja mikutano, hata msipotupigia kura, sisi tutaiba kura. Sisi, wacha niulize nyinyi watu wa Olenguruone, sisi ni watu inakaa tunaweza kura? Yaani wewe ukiniona hata penye mimi nitakuwa, tutaibiwa kura? Mwana mwambia huyu Sabina Chege, kura ya 2022 sio ya Slay Queen nani. Hii ni uongozi ya taifa la Kenya. Hii ni ya kujenga uchumi ya wananchi kutoka chini kwenda juu. And I want to tell them here nikiwa Olenguruone, we are now informed from the deep source of the deep state of Uhuru Kenyatta, with his best friend Sabina Chege, revealing to the country that the only plan remaining for President Uhuru Kenyatta and his project is to steal elections. I want to address again President Uhuru Kenyatta. If you try In any way to steal elections, you will carry responsibility wewe mwenyewe. Number two, tunamwambia Chebukati address the nation today, atuambie kama amekuwa na mkutano na Sabina Chege na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta kupanga kuiba kura, atuambie sisi ndio tujue kama Wakenya. Ya mwisho nataka kusema namna hii, sisi tutaamuka tarehe 9 mwezi wa 8 kwenda kupiga kura, na baada ya hiyo tutakaa kwa polling station kuchunga kura mpaka itangazwe, kwa sababu tumejua walileta juzi mswada kwa bunge ya Political Parties Act, ya Elections Act. Mpango yao ni kwamba kwa sababu wameona hawana numbers, wanataka kuiba kura. We will protect our vote until we ensure that Hustler Nation wako kwa State House. Tuko pamoja? Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba tu kitu moja. Tomorrow, kwa sababu utakuwa rais in 5 months, amache asomin. Ondoan kikure caveat eng koroni. Unoto anan maunoto? Sikotestai biikab koroni, maunoto? Namba 2, amache asomok. Ongebirchi kura, ngebirchini Arap Ruto eng barak yuno, amache asomok. Ongebirchi chepyosoni kikure Chemolele ye. Abirchini anan mabirchini? Asome kebirchi kura si yo kiyoe ng'alekab caveat ketinye gavana nenyon nebo area yu netoretech keyai ng'alechu mi koroni. Abirchini Susan kura, ata biik chemwoe kole kibirchini Chemorel? Yo abirchini Susan ii, komakaikai konamatkei ak Liza Chelule anan nee nye? Yesome kura yu Liza Chelule kosomchi Susan, komakosomchi Susan eng yuno ole bunu, maunoto? Kimeche konamkei keeku kito agenge akihakikishan kele Nakuru hii imeenda mbele na viongozi wetu wote watoke kwa Kenya Kwanza, ndio sisi tuweze tukafanya program kutoka juu kwenda chini. Nawapenda watu wa Olenguruone, si mnajua tu? Yes, mnajua namna hiyo? Namjua namna hiyo? Ule mshenzi alikuja hapa, alikuja kutusi nyinyi, anaitwa Natembeya, msijali, mimi nitanyorosha yeye upande ule. Namna hiyo ama namna hiyo? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tuko sasa na viongozi wengine wengi. Tuko sasa na mama kaunti anaitwa Liza Chelule.
Haya, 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 harambee! Semeni Kenya Kwanza, harambee! Kenya Kwanza! Kenya Kwanza, nikisema mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Ni wangapi wamekaribisha wageni wetu? Ni wangapi watachagua Susan kuwa gavana wetu? Ni wangapi tutachagua? Ni wangapi watachagua Liza Chelule? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na huyu kijana anaitwa Kawanjiku, mpatie nafasi tu atusalimie. Huyu kijana anaitwa Kawanjiku, haraka haraka Kawanjiku, sema jambo, 1 minute.
Olenguruone harambee! Hustler. Na tuambie gavana wa hapa Nakuru aache maringo na kiburi. Sisi mahasla ndio tuko. Ama mnasemaje watu wa Olenguruone? Sisi mahasla ndio tuko, na tumesema katika wakati huu wa August, huu mwaka ambao tuko, lazima tutapigia William Samoei Ruto, na msijali wanaosema wataiba kura. Walijaribu kule kwetu Kiambaa na ilikuwa constituency moja, tukawashinda. Constituency 290 ndizo watawezana? Hawawezani. Asanteni sana.
Haya, niko hapa na
Awasalimie.
Bwana asifiwe. Wacha tu niseme kitu kimoja, kwamba sisi kama watu wa Kuresoi North tumekuja hapa nikiwa represent kuambia Hustler kwamba tunaenda kumfanyia vitu viwili na atapita kura yake mwezi wa 8. Tunaenda kumuombea huko Kiptororo ama Sirikwa. Kwa hiyo atakse ortinwek tugul akot yon kori biik alak. Akot yon lenen biik le moe kochor kura, machorokse kokakinde saet taa. Ya pili, the reason why you are going to win, Your Excellency. Akonetkei okuren Arap Ruto kong'eten ra His Excellency amun kang'et arawek 5.
Wewe umefanya kitu mzuri sana, ukasema kwamba hautatembea peke yako. Wewe ulikuwa hustler peke yako, ukalete Musalia Mudavadi ambaye si hustler sana, yeye ni kama mimi, kijana ya kansula, ule si hustler sana, ndio tuchanganye hii serikali na tupeleke mbele, na ukalete msomi ambaye anaitwa Wetangula. Ukishalete hawa watu watatu, hata usipoongeza wengine, mwezi wa 8 uko State House. God bless you.
Haya, tuko na huyu bwana Ngong. Simama, simama hapo, simama, simama, simama.
Watu wa Nakuru muko? Watu wa Olenguruone muko? Watu wa Kuresoi muko? Kole Kuresoi ireyu? Yu kale second junior anyone. Kikoit. Kikalasoru ne? Kikalasoru tetya tetya. Harambee! Nikisema harambee museme Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Hii kura tunakoelekea wakati huu mwezi wa 8 ni kura yenye tutaenda kupigia Hustler akuwe rais wa jamhuri ya wapi? Na nataka niambie nyinyi watu wa Olenguruone, tukate kura. Siku ya kupiga kura muende kwa wingi mupige kura. Mulisikia juzi watu ya Azimio na watu ya Jubilee ambao waliungana kutoka Mombasa mpaka Kisumu, wamesema tumetafuta kura Kenya hii mpaka tumeshindwa kupata kura. Sasa ile hesabu yao saa hii ni kukuja kuiba kura ndio washinde. Mtakubali kura iibiwe? Ati wanataka kuiba kura, mtapeana kura yenu iibiwe? Mtakuja pigia kura Hustler? Na Hustler tunakushukuru kwa ile urafiki ya marafiki zetu wakina Weta, wakina ma-DVD, wakina wa marafiki zetu wote kutoka Kenya mzima. Endelea kufanya hivyo na Kenya tutashukuru. Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mbunge wa Kuresoi ni
Harambee! Harambee! Oboiboi? Oboiboi? Bas Deputy President, amache amwaun ale mbirun bichu kura. Your Excellency sir, Your Excellency sir, Your Excellency the Deputy President, hao watu wa Kuresoi watakupigia kura 100%. Na iko sababu mingi sana ya kupigia we kura. Watakupigia kura kwa sababu wewe ni mtendaji wa kazi, sio kwa sababu wewe ni mtu wa Rift Valley, kwa sababu wewe ni mtendaji wa kazi. Tuko na sababu mingi sana. Sababu ingine, Uhuru Muigai Kenyatta mwenyewe alisimama hapa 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 na akasema yake 10 na ya deputy president 10. Alisema ama hakusema? Alisema ama hakusema? Na acharudi kurudisha hiyo. Sawa. So asomin deputy president yakitari kotwon kityo lagok en yu machang chachu kongoi.
Haya,